Khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ndio amesema hivyo Mungu, sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa waje wafanye nini? Waje waniabudu. Naam.
Wa qala Ibn Qudama rahimahullah
Ibn al-Qudama al-Maqdisi ni kigogo huyu. Kigogo kabisa, tegemeo kabisa. Na yuko na kitabu kikubwa sana muhimu sana, Al-Mughni Ibn Qudama. Na yeye amesema nini kunako hiyo hadithi?
fi mukhtasari Minhaj Qasidin qala ba'du salaf
Katika kitabu chake Fi Mukhtasar Minhaj al-Qasidin amesema nini? Waja wema waliotangulia wamesema nini?
inni la ahtasibu an yakuna li fi kulli shay'in niyya
Ndio alikuwa maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio alikuwa waja wema matabiini waliokuja baada yao, kwamba kila mmoja anasema inni la astahibu an yakuna li fi kulli shay'in nia, mimi ninapendelea kila ninachokifanya niwe na nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa
wa hatta fi akli wa shurbi wa naumi wa dukhuli al-khala'i
hata nikila, nikinywa, nikilala, hata nikiingia adabuni lazima niwe na nia. Na ndio maana tumefunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapotoka adabuni, umetoka chooni, kukonjugate verbe, kila mtu anajua cha anafanyaga kule. Unapotoka ukifika tu pale nje, neno unasema mkinywa, unasema nini? Ghufrana. Nini maana yake? Nani anajua maana yake? Maana mnayasomaga sana. Nani anajua maana yake? Naam, mama na. Naam, kwa nini? Kwa nini umetoka conjuguer verbe afu unaomba msamaha? Ni kwa nini? Nani anapaona? Ghufrana, kani Mungu tusamee. Ni kwa nini? Hapana, sio hilo. Kwa nini? Na? Au kwa? Sio mmepaelewa aje? Mbona mmezubaa? Mnanivunja nguvu. Tumeshaoneshana kwamba maisha yetu yote yawe ni nini? Ibada. Kila tunachokifanya. Sasa dini inatuonyesha ukiingia chooni usifanye nini? Hautamwabudu mtu Mungu chooni, utasoma Qurani, utafanya dhikri. La yajuz. Kwa ule muda umekaa mle kama dakika 3, 5, maana kuna wengine ndio hivyo tena Sheikh. Saa nzima mfano. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unakuwa ni kama umetia pose kwenye ibada. Sijui kama panaeleweka hapo. Wakati Mungu ameshasema sikuwaleteni duniani nyinyi na majini isipokuwa mfanye nini? Kwa hiyo tayari umetia pose kwa sababu ya haja zako wewe. Sasa unatoka umekosea Sheikh. Kwa hiyo mtake Mungu msamaha. Mola wangu nihurumie. Walikuwa waja wema. Wallahi, walimu zetu wanatuambia walikuwa waja wema kwa kuwa ulimi umezoea kufanya dhikri. Mtu anajikuta mpaka yuko adabuni, anachukua vidole vyake anazuia ulimi wake. Kwa sababu yuko adabuni anajikuta yuko anamsabihi Mungu. Ndio anajikuta kwa mazoea. Sisi wengine watu wanajuaga ni tasbihi labda baada ya sala, na hapo ndio amepata bahati. Maana kuna wengine ni baada ya sala hakuna cha tasbihi, yuko wima, na waona wengi msikitini. Ndio maana nakuhusia, akisali mwenzako karibu salamu ikitoka ukamwona anainuka, mkokote kwanza chini. Ukimwona tu mwenzako salamu alaykum wa rahmatullah anainuka kusali sura, mkokote chini. Akikupiga niti, mkokote chini, mwambie kaa kwanza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza sala tulia kwanza. Wa ila rabbik, kunako Mola wako ongea naye. Sasa wewe sala tu uko wima, haraka yani? Kaa kwanza chini umsabihi Mungu, omba dua, umemaliza simama sasa usali. Sawa jamani, tufate sunna ya mtume wetu Muhammad ili tuweze kufidika. Naam. Kwa hiyo anasema nini Ibn Qudama? Wa kullu dhalika,
wa kullu dhalika mimma yumkinu an yuqsada bihi at-taqarrub ila Allah ta'ala
naam, yote hayo kama tulivyosema tuyafanye kwa kujikurubisha kwa Allah, lianna kulla,
lianna kulla ma huwa sababun libaqa'i al-badani wa faraghi al-qalbi min muhimmati ad-din.
kila ambacho tunatekeleza ili mwili wetu uwe sawa na nafsi zetu ziwe sawa, yote ni miongoni mwa mambo ambayo dini inahimiza. Ndio maana unapokuwa uko chooni kisha haja ikatoka, iwe ndogo au kubwa, unatakiwa ukifika nje mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kuna wenzetu ambao kusema atoe haja ni shughuli, ni shughuli, iwe ndogo iwe kubwa. Kumbe wewe ukiona inatoka kiurahisi, ihmad rabbak. Naam.
نعم.
Faman kaswada,
فمن قصد من الأكل التقوى على العبادة
yoyote ambaye atakayekuwa malengo yake ya kula, maana kuna watu wamejaliwa, alhamdulillah, kuna watu wamejaliwa wakila wanakula kwa maana ya kula, lakini kama nia yako itakuwa ni kupenda hotpot kwa lengo la mwili uwe sawa kutekeleza ibada, hicho chakula chako inakuwa ni ibada pia. Naam.
ومن نكاح تحسين دينه
Na mwenye atakuwa anaoa, lengo sio starehe zake wala sio tamaa zake, lakini lengo ni kulinda mipaka ya nini? Ya dini, asidhini. Naam.
وتطيب قلب أهله
Naam, na vile vile kutafuta pia familia yake iwe safi, kwa sababu watoto wanaozaliwa ndani ya ndoa wanakuwa wanaeleweka na wanajulikana, wanaheshimika. Naam.
والتوصل إلى ولد يعبد الله بعده
Kisha unakuwa na nia yako pia ya kuoa ni kutafuta Mungu akuruzuku watoto ambao kesho watakuja kumwabudu nani? Allah. Kama nia yako ni hiyo, uthiba ala dhalika kullah, ndio unapata thawabu za kuoa.
أثيب على ذلك كله.
Mungu awajalie dada zetu ambao hawajapata waume waweze kupata waume, tena waume wema, tena wacha Mungu. Naam.
ويا أيها المنفق على أهله
Anakuhusia Sheikh Uthaymeen akikuita anakuambia inuka na utanabai, wewe ambaye huwa unatoa huduma nyumbani kwako. Ailam,
اعلم كذلك كتب الله أجرك
elewa vyema, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira wako
إذا أردت الثواب من المنان.
kama unahitaji kabisa thawabu kwake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sio mgumu, atakupa.
عليك أن تستحضر أن ما تقوم به هو عبادة للرحمن.
Basi anakuhusia Sheikh, anasema alaika an tahtadhir, amka na utanabai kuanzia leo, kila uelewe ya kwamba kila unachokifanya kunako familia yako kwamba ni ibada ambayo unaitekeleza kwa kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
فعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المسلم
Ile ile hadithi. Amesema nini? Hakika Muislamu yoyote wa kiume ambaye yuko na mke na familia na anaihudumia,
إذا أنفق على أهله نفقة
anapokuwa anatoa huduma zake katika familia yake,
وهو يحتسبها
ili hali anaitoa lakini anataka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala,
كانت له صدقة.
mbele ya Mwenyezi Mungu anahesabiwa kama mtu ametoa sadaka. Naam.
يقول ابن الجوزي رحمه الله:
Ibn al-Jawzi al-Qayyimi ni mmoja miongoni mwa vigogo maarufu sana, na yeye anasema nini?
معنى يحتسبها ينوي بها طاعة الله
Naam. Yaani unatoa ukiwa na nia kwamba namtii nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alisema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mungu ndiye alisema wanamume ndio wasimamizi wa wake zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewafadhilisha na kuwaweka mbele wanamume mbele wake zao, na kwa kuwa wanamume bima anfaqu ndio wanatakiwa watoe nafaka. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, ogopa kuwa Mario, ogopa kuwa, nadhani lugha inaeleweka eh? Maana vijana wengi wanakuambia Sheikh, si Mtume alisema walimali ha kwamba mwanamke pia anaolewa kutokana na nini? Na mali. Kama utaenda wewe ndio ukaolewe kama walivyokuwa wanaolewa wengi. Wako vijana wetu wengi alhamdulillah wameolewa Ulaya. Yaani mke yuko Ulaya afu yuko hapa eti anaoa. Alafu unasikia ndio anamfuata mke. Kati tumezoea mke ndio anamfuataga mume. Yaani kaolewa. Anakwenda tena anakuaga ustazi. Naenda Ulande kwa mke wangu. Wewe ndio unaenda, ndio naenda. Anaenda kujenga ujumba Sheikh. Mwenyezi Mungu atukinge. Kesho kule akikuchoka na hasa kama alikudeklare yeye ndio unaanza mbele vizuri, unakuwa maibobo barabarani. Mwenyezi Mungu tunakuomba wape vijana wetu uwezo Rabbul Alamin. Naam.
ويرجو ثوابها منه،
Naam, kwa hiyo shekhe hapa Ibn Qayyim anasema kwenye hadithi ni pale unatoa huduma zako nyumbani, lakini malengo ni kwamba yanui biha ta'at Allah, unatoa kwa kunuia kumtii Mwenyezi Mungu, wa yarju thawabaha minhu, na ukitaraji kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabidhalika,
فبذلك تجري نفقته مجري الصدقة.
hapo ndio inakuwa sasa hicho ulichokitoa mbele ya Allah kinapokelewa kama sadaka. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Naam. Wa mwisho ikra wa yaqulu al-Hafidh Ibn Rajab.
هنا ويقول الحافظ ابن رجب رحمه الله:
Naam, anasema nini? Na huyo ni kigogo kwenye hadithi, anasema nini?
يعني أنه ينوي Binaumihi attaqwa ala alqiyami fi akhiri al-layli.
Naam, inakuwa ni bora pia unapokuwa unalala usingizi wa usiku, tia nia. Unapokuwa unataka kulala, tia nia kwamba Mola wangu, mimi nia yangu ninalala ili nisichelewe sala ya alfajiri. Huyu usingizi wote kwako unakuwa ni ibada, unapatia thawabu. Naam.
Fayahtasibu thawaba naumihi kama yahtasibu
Naam, unapata thawabu katika usingizi wako, kama yahtasibu thawaba kama sisi tunapata thawabu wakati tutaamka pia kusali.
qiyamihi,
Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wazuri, wale ambao wakielekezwa kwenye haki wanafata na wakielekezwa kwenye batili wanajitenga nayo mbali.